Uhuru Muigai Kenyatta. Hii, nimeshangaa sana unasema ati uitwe. Hii, kama kuna mtu aliumiza nchi, kama kuna rais wa Kenya walivumilia, kama kuna rais wa Kenya hata waitaka kusikia siku ingine, na kama hata kuna mtu anafaa kunyamaza hata mtu yote asimsikie, ni wewe my friend. Wewe unajua uliwacha nchi na madeni kiasi gani? Ni ile tu wa Kenya wana appreciate, wengi wana appreciate. Shida tu yenye tuko naye kidogo ni ukabila hapo kidogo, yenye watu wanapiga kelele nini, hawataki kusema ukweli na kupea mtu asante yake kwa ile kazi amefanya. Wewe nikuulize Uhuru, ukienda nyumbani dola ilikuwa hapa 150, 158 ukienda nyumbani. Sasa hii dola ni pesa ngapi? Ukienda nyumbani unga kwa duka ilikuwa inauzwa 251 kilo. Ukienda nyumbani wewe. Ukienda nyumbani fertilizer ilikuwa 7 6500 to 7500. Saa hii unajua fertilizer ni pesa ngapi? Na hapo ndio ungesaidia wananchi kwa kuwapatia mbegu na fertilizer ili wapande chakula. Wewe ukachukua pesa ya serikali ukaenda kupatia muhindi na mimi na nani wenye wako na biashara kwa maduka, watu wachache, kuumiza nchi na kuumiza deni ya nchi, kusubsidize vitu vya haiwezekani. Yaani wewe hufai kuongea kabisa. Diesel, mafuta ilikuwa by then more than 200 na kwenda mbele. Yaani kila kitu ilikuwa imeharibika wakati yako kabisa, haufai kuongea. Kama kuna mtu hafai kuongea na nyamaza kabisa ni wewe. Na mimi nakwambianga ukienda retire tu na nyamaza. Mimi sijui hata nini unatafuta. Baba yako alitafuta mali ya kutosha. Wewe kuja kuongezea, yeye alitafuta mashamba na nini, wewe kuja kuongezea mabenki na nini na cash na nini na nini. Nini nakusumbua? Nyamaza kabisa kwa sababu hii nchi nataka pia mtu mwingine asola mwingine tena kesho akuja aendeleshe sasa ishike laini. Sio hii ya ukabila, yani sio hii uongozi watu wanataka ya ukabila, hii ingekuwa ni fulani. Hii nchi nataka ipewe hata Mjikenda, Mturukana, Msomali, nani, mtu ako kwa kona fulani tu, bora kili yako na akili ya kuongoza hii nchi. Hii nchi siku ile itawacha ukabila, tutaenda mbele sana. Lakini nataka nikuambie my brother, usiongee mbele ya Wakenya. Kama kuna mtu yani anafaa kunyamaza kabisa, afai ni wewe ndugu yangu, nyamaza kabisa. Ni maana leo ukiongea, na nimekuambia last week, kuwa muungwana, kuwa mzee, enda peana wasichana sasa marafiki yako. Na unakumbuka last time before utoke kwa uongozi nilikwambia saidia mtu wa Matuju, saidia nani, saidia nani, madeni sikue pale ndio mkue nyumbani kama wazee. Sasa wewe ukusaidia hata marafiki yako, ulikusanya tu yote peke yako, na naona bado unatafuta sijui juisi ya kufanya nini hapo, naona unakarabati chama hapo sijui nini. My friend, hii nchi ni kubwa kuliko mimi, wewe na mtu mwingine. Wewe funga mdomo, nyamaza kabisa, uliua nchi hii. Nchi penye imefika, usiongee mbele ya mtu yoyote, nyamaza kabisa, enda gym. Na nimekuambia wewe my friend, enda gym, enda fanya mazoezi, punguza hiyo, acha kuonesha kila mahali yani imejaa, please. Na usiongee mbele ya Wakenya siku nyingine. Mimi sina haja na mtu mwingine, lakini wewe hiyo shule yote ulienda sijui mpaka ng'ambo mpaka ni empty. Hakuna wewe uliua hii nchi. Nyamaza kabisa na ufunga mdomo.